بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، درسنا في هذه الليلة سيكون في السيرة النبوية من كتاب نور اليقين في سيرة سيد المرسلين للشيخ العالم محمد بن عفيفي الباجوري الشهير بالخضري رحمه الله تعالى. ونحن اليوم ناخذ من بيعة الرضوان. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: بيعة الرضوان، بيعة يا رضوان. Ataeleza hapa kuhusiana na bai'a ambayo ilipatikana katika kipindi hiki kabla ya sulhu ya Hudaybiyah. Bai'a ni kula kiapo cha utiifu, kufa kupona, kutoa ahadi ya kwamba hutavunja maagano mtakayoahidiana. Kama kuna maagano yoyote mmeagana au mkataba wowote mmeingia, makubaliano yoyote mtakayokubaliana, kwa hiyo wewe unakula kiapo cha kwamba hutavunja. Na mara nyingi inakuwa kwa kupiana mikono na kukutamka hasa. Na haya wanafanyiwa viongozi, kwa maana wanaapishwa, wanakula kiapo. Anafanyiwa kiongozi mkuu kwa kuwa wale watu wake wale ahlul halli wal aqdi, watu wenye kulifunga jambo na kulifungua, wanakula kiapo kwamba watamtii kwa niaba ya watu wengine walio nyuma yao. Hivyo hivyo mmoja mmoja katika Waislamu ambao wamekusanywa katika jambo fulani, basi wakitakiwa kula kiapo wanatoa kiapo, inaitwa bai'a. Sasa kuna bai'atu Ridwan ambayo ilitokea katika kipindi hiki cha mwaka huu wa 6 kabla ya sulhu ya Hudaybiyah. Anaeleza hapa rahimahullahu ta'ala, wadaa an-nasa lilbai'a, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita watu kwa ajili ya bai'a. Kwa tukisema bai'a maana yake ndio hiyo, Wadaa an-nasa ala bai'a lilbai'a, akawaita watu kwa ajili ya kiapo cha utiifu, ala alqital, juu ya kupigana, kwamba wao watapigana, kwa wanakula kiapo kwamba watapigana na hawatakimbia. Fabayauhu tahta shajaratin hunak, wakampa bai'a yeye chini ya mti uliokuwepo hapo. Ala fabayauhu tahta shajaratin, wakampa bai'a chini ya mti hunaka uliokuwepo hapo. Sasa kuna shatraini pale, ameweka vijistari viwili. Bai'a hii imetaalaq na nini? Ala almaut, juu ya kifo, kwamba wao wako tayari kufa. Hapa katikati akaingiza maneno jumlatu mu'taridha baina ash-shatrain, sumiyat ba'du bi shajarati ar-ridwan, uliitwa ule mti baada ya hapo kwa jina la shajaratu ridwan, ule mti ambao Mtume swalla sallam alikaa chini kwenye kivuli chake, ikawa maswahaba wanakuja mmoja mmoja wanampa mkono na kwa kila kiapo mti ule ukaitwa shajaratu ridwan. Kwa hiyo fabayauhu, wakampa bai'a yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam tahta shajaratin hunak, chini ya mti uliokuwepo hapo. Sumiyat ba'du, uliitwa mti ule baada ya hapo bishajarati ridwan, mti wa Ridwan. Ala almaut, walimpa bai'a juu ya kifo. Kwa maneno haya kwamba uliitwa mti huo kwa jina kadhaa, maneno haya yameingia katikati, inaitwa jumlatu mu'taridha. Katika Kiarabu inakuja sana, na ukitaka kuleta jumlatu mu'taridha weka shatrain, kuna vistari viwili watia maneno katikati, sawa, inaitwa jumlatun mu'taridha. Lengo lake ni kubainisha kitu ambacho Hutaki limfutu msomaji neno lile maana yake au makusudio yake. Kwa hiyo unaona kwamba nikilichelewesha huko mbele itakuwa haitaleta sura nzuri mathalan. Kwa waliingiza katikati pale, ishara ya kwamba sasa maneno haya yako nje ya utaratibu, yamekuja kutafsiri tu na kukinga baadhi ya vitu. Ni hizo shatraini zilizowekwa hapo, vijistari viwili virefu, maneno yanaingia katikati. Na huu ni utaratibu mzuri katika uandishi katika lugha ya Kiarabu. Masala ya imla na arrasm na khat yanahusika hapa. Haya, kwa hiyo hili lilifanyika na masahaba wakati wa bai'a mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mmoja baada ya mwingine, mpaka akafikia kusema kwamba na hii ni bai'a ya Uthman, kwa sababu Uthman radhiallahu ta'ala anhu hakuwepo pale, na sababu ya kutokuwepo ni kwamba alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akafika Makka kule Makuraishi wakamfunga. Nadhani tumelisoma hilo. Zikaja taarifa kwamba Uthman ameuawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia watu wasiondoke hapa mpaka mle kiapo cha kwenda kupigana juu ya mauti, kiapo cha mauti kwamba hamtakimbia. Sababu ni Uthman. Kwa hiyo katika bai'a ile Mtume sallallahu alaihi wasallam akaupiga mkono wake mmoja juu ya mwingine akasema, na hii ni bai'a ya Uthman radhiyallahu anhu arda. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumzia bai'a hii katika Qur'ani kwamba ilifanyika chini ya mti, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Wallahi, kwa hakika Allah amewaridhia waumini wakati walipompa bai'a yeye chini ya walipompa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti, ndio hiyo shajaratu ar-ridwan. Fasha'a amru hadhihi al-bai'a fi Quraish, likatangaa jambo la bai'a hii kwa Makuraish, likaenea lile jambo, likawa Makuraish wanalizungumzia kwamba Muhammad, kwamba masahaba wa Muhammad wamempa bai'a mtume wao juu ya kupigana na sisi. Fasha'a amru hadhihi al-bai'a fi Quraish, likatangaa jambo la bai'a hii kwa Makuraish. Fadakhalahum minha ru'bun adhim, ikawaingia wao kwa sababu ya bai'a hiyo, kutokana na bai'a hiyo hofu kubwa, ikawaingia hofu kubwa kutokana na bai'a hiyo. Wakanu qad arsalu 50 rajulan, na walikuwa wamepeleka watu 50, waliwatuma watu 50. Alaihim Mikriz bin Hafs, akiwatawaliwa juu yao, akiwatawalia akiwa yuko juu yao, ni kiongozi wao ni Mikriz bin Hafs. Liyatufu biaskari almuslimin, ili waizunguke kambi ya Waislamu. Liyatufu biaskari almuslimin, ili wawazunguke askari wa Waislamu au kambi ya Waislamu. Allahum, amesema allahum hapo, anakusudia la'allahum, allahum yusibuna minhum ghirratan, huenda wakapata kwa wao kughafilika. Allahum yusibuna minhum ghirratan, huenda watapata kwa wao kughafilika. Wakapeleka kikundi cha watu 50, zungukeni zungukeni pale, wakijisahau tu fanyeni mashambulizi ya kushtukiza. Fasarahum harisul jaysh Muhammad ibn Maslama, akawateka wao mlinzi wa jeshi la Waislamu ambaye ni Muhammad bin Maslama. Wa haraba raisuhum, na akakimbia yule kiongozi wao Mikriz bin Hafs, akakimbia, wengine akawateka. Walamma alimat bidhalika Quraish, na wakati Makuraishi walipolijua hilo, jaa jam'un minhum, likaja kundi miongoni mwao. Jaa jam'un minhum, likaja kundi miongoni mwao. Wabtada'u yunawishuna almuslimin, na wakaanza hali ya kuwa wanapigana mapigano madogo madogo na Waislamu. Munawashati ni kurushiana, mara ukarusha jiwe wale wanajibu, mara ukarusha mshale na wanajibu hivyo, almunawashat.
Kwa hiyo wabtadau, na wakaanza yunawishuna almuslimin, hali ya kuwa wanapigana mapigano madogo madogo na Waislamu, hatta usira minhum 12 rajula, mpaka wakatekwa katika hao washirikina watu 12, wakutila min almuslimina wahidun, na akauawa mtu mmoja katika Waislamu. Wakutila min almuslimin, na akauawa katika Waislamu wahidun, mtu mmoja. Kwa hiyo palitokea hali hiyo baada ya bai'at ar-Ridwan. Yaqul rahimahullah ta'ala sulhu al-Hudaybiyah, sulhu ya Hudaybiyah, yani sulhu ambayo imepatikana mahali panapoitwa Hudaybiyah. Kwa hiyo pakadhifishwa mahali hapo, sulhu hiyo ikadhifishwa na mahali hapo, ikaegemezewa hapo. Wa inda dhalika khafat Quraish, na wakati wa hilo waliogopa Makuraish, yani baada ya kutokea hizo munawashat tulizozitaja na wakatekwa baadhi yao katika Makuraish. Sasa baada ya hapo au wakati wa hilo Makuraish waliogopa, wa arsalat Suhail ibn Amr, wakamtuma Suhail bin Amr lilmukalamati fi sulh, kwa ajili ya mazungumzo na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu sulh. Lilmukalamati, kwa ajili ya kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sulhi, kuhusu sulh. Falamma jaa, alipokuja Suhail, qala ya Muhammad, akasema ewe Muhammad, inna alladhi hasal, hakika lile ambalo limepatikana, lile lililotokea, kumetokea mapigano kidogo hapo. Kwa hakika lile lililotokea, laisa ra'ya uqalaina, halikuwa ni rai ya wenye akili katika sisi, sio rai yetu hiyo, bal shay'un qama bihi as-sufaha'u minna, bal ni kitu ambacho wamekisimama, wamekitekeleza, wamekisimamia walio sufahau katika sisi, yani wapumbavu katika sisi, watu ambao hawana rai, ndio kwa ufupi. Fab'ath biman asarta, waachilie uliowateka. Fab'ath biman asarta, basi waachilie uliowateka. Faqal sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta tursilu man indakum, mpaka mtakapowachilia walioko kwenu. Tutawaachia hawa, lakini sisi muachie mateka wetu, tubadilishane mateka. Wa indaidhin arsalu Uthmana wal asharata alladhina ma'ahu, na kwa wakati huo basi wakamwachia Uthman na wale watu 10 ambao walikuwa pamoja naye. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Uthman radhiyallahu anhu kwenda kufikisha ujumbe wake kwa watu wa Makka, kuna watu wengine 10 waliomba kuongozana na Uthman ili wakawasalimie jamaa zao wa Makka. Sasa walipofika kule wakatekwa wale na watu wa Makka, wakafungwa, wakawafungia ndani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye hapa akashartisha kwamba ili tuwaachie watu wenu, waachieni wale walioko kwenu, mateka wetu, mateka ambao ni wenzetu sisi. Wakaachiwa wote. Thumma arada Suhail ashurut allati turiduha Quraish, kisha akazidhihirisha Suhail, kisha Suhail akadhihirisha sharti ambazo wanazikusudia Makuraishi, au akayadhihirisha masharti ambayo wanayakusudia, wanayataka Makuraishi. Yani akaanza kumsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam masharti ya Makuraishi katika mkataba huu. Wa hii nayo sharti la kwanza, wao wenyewe wametaka hivyo, wad'u al-harbi baina al-muslimina wa Quraish 10 sanawat, 10 sanawat, kuacha vita baina ya Waislamu na Makuraishi kwa miaka 10. Hakuna vita. Tunawaomba Waislamu msipigane na sisi kwa miaka 10. Wao waliona kwamba itakuwa na maslahi na wao, kumbe ni maslahi makubwa kabisa kwa Uislamu. Uislamu siku zote unamea na kustawi mahali penye amani. Dawa ya haki siku zote inamea na kushamiri katika mahali penye amani. Ikiachwa hivi dawa na hali iko shwari na iko amani, kila mmoja anaweza kueleza lake, basi dawa inapata nguvu, Uislamu unapata nguvu. Sasa wao hawakulijua hili, wakataka vita viachwe kwa muda wa miaka 10. Jambo la kwanza hilo.
Man jaa almuslimina min Quraish yaruddunahu, yule atakayewajilia Waislamu. Hapa kuna naz'ul khafid, sio? Man jaa ila almuslimin, kwa man jaa almuslimin, atakayewajilia Waislamu min Quraish, kutoka kwa Makuraishi, yaruddunahu, Waislamu wamrudishe. Yani amekuja mtu ametoka Maka, amesilimu, amekuja kwa Waislamu, anataka kujiunga nao, ameamua kwenda zake Madina, basi Waislamu wamrudishe huko kwa Maka, rudi Maka, kakae Maka. Maka ni mji wa makafiri kwa wakati huo. Wa man jaa Quraishan min almuslimin, na yule ambaye atawajilia Makuraishi katika Waislamu, la yaruddun la yulzamuna biraddihi, hawatalazimishwa wao kumrejesha. Kwa hiyo kama mtu amekwenda kwa Makuraishi, amekwenda Makka na hali ya kuwa ni Muislamu, wakimkamata tukimwambia mleteni huyo, sisi hatuna ulazima, tutaamua, tutaangalia tumrejeshe tusimrejeshe, hawatalazimishwa. Yani katika huu mkataba, katika kipengele hiki kuna jaur. Jauri maana yake ni kumili katika upande mmoja, dhulma, hakuna insafu, nusu kwa nusu, sawa. Akija mtu wetu, akija kwenu mtu wetu akiwa amesilimu, amekuja huko, tuambie turudisheni mtu wetu, lakini ukasilimu, lakini mtu wetu mleteni. Basi mkataba wasema tumpeleke, hata kama watakwenda kumuua, watakwenda kumwadhibu, lakini ndio hivyo, umemtaka mwenyewe mtu wao, ndugu yao, jamaa yao, sawa. Na sisi mtu wetu akitoka kwetu huku hali ya kuwa ni Muislamu, lakini akienda kule wao wakimkamata, hatuna ruhusa sisi kumwambia mrejesheni mtu wetu, na tukiwaambia hivyo hawana ulazima wa kumrejesha. Mkataba huo. Haya, an yarji an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min ghairi umrata hadha al-aam, kurejea Mtume sallallahu alaihi wasallam pasi na kufanya umra katika mwaka huu. Katika mwaka huu asirudi, arudi nyumbani asifanye umra. Sasa amekuja kwa ajili ya kufanya umra, hataruhusiwa kuingia mpaka mwaka ujao. Thumma yati al-aam al-muqbila, kisha aje mwaka unaokuja, fayadkhulaha bi ashabihi, aingie katika mji wa Maka pamoja na masahaba zake. Baada an takhruja minha Quraish, baada ya Makuraishi kutoka katika mji wa Maka. Kwa taarifu njooni, lakini wakati huo Maka itakuwa hakuna mtu, Makuraishi wote wameamua kutoka, wawapishe mje mfanye umra alafu mtoke. Fayuqima biha thalathata ayyam, wakae katika mji huo wa Maka kwa siku tatu tu. Sisi tutawapisha, tutawachia mji siku tatu tu, mfanye mambo yenu alafu mtoke. Laisa ma ashabihi min as-silahi, na hawana maswahaba zake, na hali ya kuwa maswahaba zake hawana silaha, illa as-saifu fil qirab wal qaus, isipokuwa panga ambazo zitakuwa ziko ndani ya ala na upinde, sio na mshale na upinde, wal qaus na upinde. Waje wasichomoe panga zao, wazitie katika ala na upinde, waingie Maka, wakae siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, watoke. Sisi tutawapisha siku tatu. Man arada an yadkhula fi ahdi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min ghairi Quraish dakhala fihi, anayetaka kuingia katika dhamana ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wasiokuwa Makuraish, basi ataingia, ataruhusiwa kuingia. Kama kuna makabila mengine ya Khuzaa na nani na nani wataka kuingia katika dhamana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahadi na yeye, wameruhusiwa. Waman arada an yadkhula fi ahdi Quraish dakhala fihi, na anayetaka kuingia katika ahadi na Makuraish au ahadi ya Makuraish ataingia vile vile, ataruhusiwa. Faqabila alayhi salatu wassalam kulla hadhihi ash-shurut, akazikubali Mtume sallallahu alaihi wasallam masharti zote, au akayakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam masharti yote haya. Sawa, tumekubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali. Amma almuslimun fadakhalahum minha amrun adhim, ama Waislamu liliwaingia kutokana na masharti hayo jambo kubwa kabisa.
Kuna kitu kikawa kimewaingia Waislamu. Waqalu subhanallah, na wakasema tunamtakasa kumtakasa Allah, subhanallah. Kaifa naruddu ilayhim man jaana muslima, vipi sisi tutamrudisha kwao mtu aliyetujia hali ya kuwa ni Muislamu? Mtu ametujia ile hali ni Muislamu, tumrudishe kwao vipi jambo hili? Wala yarudduna man jaahum murtadda, na wala wao hawamrejeshi hawamrudishi atakayewajia wao hali ya kuwa ni murtad. Hili jambo hili limekaaje? Jambo hili likawa limewatatiza sana baadhi ya Waislamu, mpaka wengine wakawa wanahoji, akiwemo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kamfuata Abu Bakar radhiyallahu anhu, alasna ala al-haqi alaysa kadha, akana muuliza Abu Bakar. Mara kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia bala, tuko kwenye haki, tuko kadha. Umar akaenda kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ala kulli hali, jambo hili likawa limezua kama namna fulani ya zogozogo hivi, watu wakinong'ona baina yao. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, innahu man dhahaba minna ilayhim, hakika jambo lilivyo, hakika hali na shani, innahu, hakika hali wa shani, man dhahaba minna ilayhim, yoyote atakayekwenda kwao, yoyote katika sisi atakayekwenda kwao, fa abadahu Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala ashamuepusha mbali, ashamweka mbali huyo. Watafuta nini huko kwa Makureishi? Allah subhanahu wa ta'ala amemweka mbali, au pengine ikawa ni dua Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwapiza kwamba Allah amweke mbali huyo. Waman jaana minhum faradadnahu ilayhim, na yule atakayetujia sisi miongoni mwao, sisi tukamrudisha kwao, fasayaj'alu Allahu lahu farajan wa makhraja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia yeye faraja na njia ya kutokea, hatapotea hivi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia faraji katika jambo lake na atampa makhraj, yani namna na njia ya kutoka kwenye hilo. Naam, yakulu rahimahullah, amma al-amru thalith, ama jambo la tatu, wa huwa saddu almuslimina an at-tawafi bilbait, nalo ni jambo la kuzuiliwa Waislamu kutufu katika al-Kaaba. Fakana ashadda ta'thiran fi qulubihim, likawa jambo hilo lenye kuathiri mno, lenye kuathiri zaidi katika nyoyo za Waislamu, kwamba tuzuiliwa tusiingie sisi. Jambo hili likawa lina athari vile vile, lianna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam akhbarahum, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaelezea wao annahu raa fi manami, kwamba yeye aliota katika usingizi wake, annahum dakhalu albayta aminin, kwamba wao waliingia katika mji, katika Alkaaba hali ya kuwa ni wenye amani, hali ya kuwa ni wenye kusalimika. Waqad sala Umar Aba Bakr radhiyallahu anhuma fi dhalik, Umar alimuuliza Abu Bakr radhiyallahu anhuma kuhusu hilo, kwamba vipi, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba aliota sisi twaingia katika mji huu wa Makka, twenda katika tawafu, twatufu, alafu atuambia turudi, vipi? Allah ameeleza ile laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya, kwa sababu tukio hili la fathu Makka na kabla yake sulhu ya Hudaybiyah, kwa sababu sulhu ya Hudaybiyah ndio fathu, inna fatahna laka fathan mubina, ila al-fathu al-mubin pale ni sulhu ya Hudaybiyah kwa kauli ya mufassirin, ndio hii sulhu ya Hudaybiyah. Huu ulikuwa ni ushindi mkubwa sana wa Uislamu. Sasa laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaq la tadkhulunna almasjid alharama in shaa Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun. Alishasadikisha Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili. Kwa hiyo katika suratul Hujurat, katika suratul Fath, katika suratul Fath jambo hili limeelezwa na matukio mbalimbali tunayosoma hapa yametajwa katika baadhi ya aya. Miongoni mwa hayo ni hili kwa Mtume swalla salam aliota kwamba anaingia Makka hali ya kuwa ni mwenye kusalimika, yeye na maswahaba zake, wakiwa baadhi yao wamenyoa nywele zao, wengine wamezipunguza nywele zao, wameingia na hali ya kuwa na amani, hawamuogopi mtu yoyote, wanafanya ibada yao. Sasa leo tuambiwa turudi, itakuwaje? Hilo jambo lilikuwa limewapa wasiwasi.
Faqala radiyallahu anhu, akasema Abu Bakar radiyallahu anhu akimjibu Umar, wa hal dhakara annahu fi hadha al-aam? Swali, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaja kwamba ni mwaka huu? Ndiyo aliota kwamba tutaingia, lakini alisema mwaka huu? Hilo hakulisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao dhana zao wakaona kwamba hivyo wanavyokwenda ndio wanaingia hivyo, na ndiyo ndoto ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatimia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kwamba mwaka huu tutaingia, la. Ndio maana Abu Bakar radhiallahu anhu alipomuuliza Umar swali hili, Umar hakuwa na jibu, hakuwa na jibu la kuonyesha kwamba ni kweli mwaka huu amesema. Sawa. Thumma kutibat shurutu sulhi baina at-tarafain, kisha yakaandikwa masharti ya sulhu baina ya pande mbili. Yale masharti walikuja nayo Makuraish yakawa yanaandikwa sasa. Wakana al-katibu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, alikuwa mwandishi ni Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Faamlahu alayhi salatu wassalam, akamfanyia imla Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza, anasema, Ali ibn Abi Talib anaandika, akawa anasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Tunaandika. Faqala Suhail, Suhail bin Amr yule Mquraish kutoka Makka akasema, uktub bismika Allahumma, andika hivi bismika Allahumma, usiandike bismillahir rahmanir rahim. Kwa hilo akalikataa kwanza. Bismika Allahumma, andika hivi bismika Allahumma, kwa jina lako Mola wetu wa haki. Faamarahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bidhalik, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha hilo kwamba andika hivyo anavyosema Amr Suhail. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamfanyia imla Ali bin Abi Talib na Suhail bin Amr anasikiliza. Hadha ma salaha alayhi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haya ndiyo ambayo wamepatana juu yake Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Makureishi. Akaendelea kwa alipotaja Muhammad Rasulullah, faqala Suhail, Suhail yule akasema, law na'lamu annaka Rasulullah ma khalafnak, law na'lamu, laiti tungelijua, kwa maana tungekuwa tunaitakidi annaka Rasulullah, kwamba wewe ni mjumbe wa Allah, tungekuwa tuitakidi hivyo kwamba wewe ni mjumbe wa Allah, ma khalafnak, sisi tusingekukhalifu wewe. Sasa tunajua wazi kwamba wewe ni mjumbe wa Allah, alafu tukukhalifu, sisi hatukubali hilo, wewe sio mjumbe wa Allah. Kwa hiyo uktub Muhammad ibn Abdullah, wewe andika Muhammad ibn Abdullah, sisi tukujua hivyo, tukujua wewe ni Muhammad mtoto wa Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf, hatujui kwamba ni Muhammad Rasulullah. Hayo ni madai yako ambayo sisi hatukubali watu wa Makka, yaani tutakumwambia hivyo. Faqal faamara alayhi salatu wassalamu aliyan bimahwi dhalik, akamtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha Ali kulifuta hilo, wa kitabata Muhammad ibn Abdullah, na kuandika Muhammad ibn Abdullah. Famtana Ali, akagoma, akajizuia, sema siandiki, siwezi kufuta, la amhusmaka abada, sitaweza kufuta jina lako. Famahaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam biyadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifuta lile kwa mkono wake, akafuta ile maandishi kwa mkono wake. Wakutibat nuskhatan, na zikaandikwa kopi mbili, nuskhatun liquraish wa nuskhatun lilmuslimin, kopi moja ni ya Makuraish na kopi nyingine ni ya Waislamu. Wa baada kitabati shuruti jaahum Abu Jandal ibn Suhail, na baada ya kuandikwa masharti akawajilia wao Abu Jandal ibn Suhail, yahjilu fi quyudihi, hali ya kuwa anarukaruka katika pingu zake, anatembea kwa kurukaruka, ametiwa pingu katika miguu, quyud, yahjil, anarukaruka, anakuja kwa kurukaruka, fi quyudihi, katika pingu zake. Wa kana min almuslimin almamnu'ina min alhijra, Na alikuwa Abu Jandal ni katika Waislamu waliozuiliwa kuhama. Ni alikuwa ni katika Waislamu waliozuiliwa kufanya hijra, akabaki Makka. Wa huwa min almustad'afin. Faharaba lilmuslimina hadhihi almarra liyahmuhu, akakimbilia kwa Waislamu katika mara hii ili wamuhami. Aliposikia Waislamu kwa Hudaybiyah na si mbali, kwa hiyo akafanya namna mpaka akafika pale. Mkataba wamaliza kuandikwa, mara watu wamuona Abu Jandal huyo anakuja na rukaruka. Abu Suhaili, yule Suhaili ibn Amr akasema, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuanza na huyu, tuanza na huyu, huyu atakiwa arudi Makka. Waislamu wanaona hivyo. Mtume sasa akasema sawa. Sasa watu ndio wakawa, itakuwaje ya Rasulullah, limadha nadha dania, kwa nini tunaridhika na unyonge sisi, inakuwaje ya Rasulullah mtu huyu? Wakaja namna hiyo. Faqala alayhi salatu wassalam, isbir wahtasib, fanya subra na tarajia khairi. Unaweza kusema hivi, ihtasib, tarajia khairi au tarajia thawabu. Isbir, fanya subra. Katika mahali kama hapo kiambiwa fanya subra, unaona kama huyu anifanyie mzaha, sinatokea hivyo. Kwamba tuna jambo kubwa kabisa limekusibu hapa, na sababu bwana fanya subra bwana, huyu asema tu. Unaweza kufikiria hivyo, kama yule mwanamke alikuwa akilia kwenye kabri ya mtoto wake pale, fanya subra, amwambia kaa mbali na mimi kwa sababu wewe hujapatwa na msiba kama ulinipata mimi. Ndio maana wasema tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda zake. Watu wakamwambia yule alimjibu vile ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hasira na nini zimemwishia, ndio baada ya Rasulullah, mimi sikujua. Akaambiwa as-sabru inda as-sadamati al-ula. Kwa hiyo katika kila jambo wewe, hata liwe kubwa vipi katika huu ulimwengu, fasbir wahtasib, fanya subra na tarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hata ukilalamika useme sisubiri, jambo litakuwa hivyo hivyo tu, vile litakavyokuwa limepangwa ndivyo litakavyokuwa. Hata kama ukusubiri utafanyaje? Utapiga makelele, utatukana, utafanya hivi, lakini jambo litakuwa kama lilivyopangiliwa katika lauhi mahfudh, halitabadilika. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Lakini ukifanya subra utapata ujira. Inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa hiyo subra ni jambo kubwa sana, lina fadhila ndani yake, bali Allah subhanahu wa ta'ala hufungua khairi kwa as-sabirin. Sasa watu wengi wamekosa subra wakafanya mambo ya maajabu kabisa kwa sababu ya kukosa as-sabr. Isbir wahtasib, fanya subra na tarajia khairi. Fa inna Allaha ja'ilun laka wa liman ma'aka min almustad'afina farajan wa makhraja, hakika Allah atakujalia wewe na wale walio pamoja na wewe katika wenye kunyongeshwa, katika wale waliofanywa wanyonge, atawajalia faraja na atawafanyia njia ya kutokea, atawapa njia ya kutokea. Fa inna Allah, hakika Allah ja'ilun lak, atakujalia wewe, atakufanyia wewe, waliman ma'aka, na pamoja na wale walio pamoja na wewe, minal mustad'afina, katika wale waliofanywa wanyonge, walionyongeshwa, atawafanyia farajan, faraja wa makhraja, na njia ya kutokea. Inna qad aqadna baina alqaumi sulha, hakika sisi tumefunga mkataba baina yetu na baina ya hawa jamaa. Hakika sisi tumefunga sulhu baina yetu na baina ya hawa jamaa. Wa a'tainahum wa a'tuna ala dhalika ahda, tukawapa wao na wao wakatupa sisi ahadi. Tumewapa wao ahadi na wao wakatupa ahadi. Fala naghdiru bihim, hatutawafanyia khiana. Maadamu tumekubaliana katika jambo hili, hatuwezi kwenda kinyume sisi tukawafanyia khiana. Hadha, yafahamu vyema haya. Hadha, yafahamu vyema haya. Waqad dakhalat qabilat Khuzaa Waqad dakhalat qabilatu Khuza'ata fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kabila la Khuzaa likaingia katika dhamana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dakhala Banu Bakr fi ahdi Quraish, na Banu Bakri wakaingia katika dhamana ya Makuraish. Na kipindi hiki kwa sababu jambo limefunguliwa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa la yaghdiru, katika sifa yake kubwa tangu mwanzo wa risala mpaka mwisho wake, la yaghdiru, haendi kinyume na makubaliano, hafanyi khiana. Mkubaliani jambo alafu yeye wageuke, hafanyi hivyo sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hii ndio faida ya kushikamana na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ma yantiqu anil hawa la yattabi' hawa, hafuati matamanio yake. Ni kwamba yale ni maelekezo anaelekezwa, fanya hivi katika hili kubali, hili usikubali. Sasa katika yote haya kubali hili, kubali hili, kubali hili, lakini huku akiwa na amali. Kusema amal maana yake matumaini makubwa juu ya faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala na makhraj.